Nakumbuka 2015, Mheshimiwa Kikwete anakabidhi madaraka kwa Mheshimiwa Magufuli. Lakini kabla ya makabidhiano yale, Mheshimiwa Magufuli alimteua Mheshimiwa Samia kuwa mgombea mwenza wake, ndio kama mama, na nadhani mnaelewa katika wale wagombea wa urais katika kinyang'anyiro kile kupitia CCM alikuwa yeye, waliokuwa wamepitishwa watano, watano au wangapi? Wanaume wawili na akina mama watatu. Sijui kama tunakumbuka. Lakini katika wale waliokuwa wanawania nafasi ya kugombea, Mheshimiwa Samia hakuwa katika nafasi ya kugombea. Lakini yeye alipoteuliwa kuwa mgombea wa CCM, Magufuli akamteua Samia Suluhu kuwa mgombea mwenza. Nafasi ya makamu wa rais inaeleweka baada ya rais kuwa Magufuli kuwa rais, na kwa mujibu wa katiba yetu inaonyesha rais ndio mtendaji. Sio sawa na nchi zingine. Mwenye mamlaka zaidi ni rais. Makamu wa rais anamsaidia rais. Anakuja mtendaji wa serikali, waziri mkuu, si ndio? Na wengine sasa wanajipanga mawaziri na kadhalika, na wakuu wa mikoa. Katika kipindi kile Mheshimiwa Samia akiwa makamu wa rais, tuliendelea kushirikiana vizuri, kwa sababu najua rais yeye ndiye alikuwa amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo unakuta mawasiliano mengi, mkuu wa majeshi anawasiliana na amiri jeshi mkuu moja kwa moja. Mara chache sana anawasiliana na makamu wa rais, unless kama kuna hitajio jingine la kiutendaji ambalo haliwezi kulitoa mnaye moja kwa moja kwa mkuu wa majeshi, lazima apitie kwa rais kwanza, amiri jeshi mkuu. Hilo mimi ndo nalijua. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea vizuri vizuri kabisa. Akielekezwa makamu wa rais akatekeleza jambo fulani, anaenda analitekeleza. Na nakumbuka wakati tunaanzisha jeshi usu, ilitengenezwa sheria ya kuanzisha jeshi usu, na wakati wa uzinduzi makamu wa rais alikuja kulizindua rasmi, na mimi nilikuwa mkuu wa majeshi ambaye nilibidi niongoze kuhakikisha kwamba makamu wa rais anazindua vizuri. Na alizindua. Kwa hiyo mahusiano yetu yalikuwa ni mazuri tu kwa majeshi chini ya amiri jeshi mkuu, lakini vile vile chini ya makamu wa rais na viongozi wengine wote. Serikali ilikuwa very friendly na sisi, na nakumbuka kwa sababu kulikuwa na projects nyingi za kuzifanya, tulikuwa tunashirikiana na kila wizara iliyokuwa inahusika, hasa wakati wa kuhamisha makao makuu kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, jinsi ambavyo jeshi lililazimika kuwa karibu na wizara zote katika kufanikisha uhamaji ule. Kwanza ujenzi wa zile ofisi za wizara, kila wizara jeshi lilihusika kwa namna moja au nyingine, aidha kupeleka vifaa au kujenga moja kwa moja. Kwa hiyo mimi naona mahusiano yetu kipindi hicho akiwa makamu wa rais tulikuwa katika mahusiano mema tu mazuri, ingawa hatukuwa karibu kiasi ile mpaka alipokuja kuwa rais sasa. Kwa sababu sasa alipokuja kuwa rais amevaa kofia ya amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo lazima mahusiano yao ya karibu sana, mawasiliano yao ya karibu sana. Nini kinatakiwa kifanyike na mshauri, nini natakiwa nitekeleze, anaelekeza na mimi ninatekeleza. Mimi naona yalikuwa ni hivyo mpaka nilipomaliza kipindi changu mwaka mzima, nikamweleza mheshimiwa, mimi kwa mjibu wa taratibu Umri wangu umeshapindukia. Ulishapindukia. Ninaomba ni staff. Alijaribu kama kusita sita kidogo, nikamwambia lakini atakaye kuja naye atakuwa mzuri tu. Basi nikampendekezea watu ambao wanaweza wakashika. Hupeleki mtu mmoja, unapeleka kundi la watu, alafu anafanya uchambuzi. Basi kwa nimekabidhi madaraka vizuri.
Ilikuwa ni vile kama ulivyoingia ama ilikuwa tofauti?
Sema mazingira ni tofauti kidogo. Wakati Rais Magufuli anaingia madarakani, mimi nilikuwa chief of staff,
Yes.
lakini baadaye nikawa CDF. Nyinyi wenyewe mnakumbuka Mheshimiwa Samia ameingia madarakani kutokana na tukio.
Yes.
Rais aliyekuwa madarakani amefariki. Ni experience ya pekee yake Tanzania kwa mara ya kwanza. Tulikuwa hatujawahi ku experience hiyo. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba transition ilikuwa ni nzuri. Kwa mujibu wa katiba, bahati nzuri imeelezwa vizuri, endapo rais atafariki au akashindwa kutekeleza majukumu yake kama rais, atakayeshika madaraka ni makamu wa rais kwa mujibu wa katiba. Sasa inawezekana watu katiba walikuwa wameisahau kidogo, kukatokea maongezi tofauti tofauti na nini, lakini tukasema tuna taratibu, nadhani tukizifuata hazina shida.
Taratibu zizingatiwe.
Tuzizingatie zile ili transition iwe smooth. Nadhani ndivyo alivyokuja Mheshimiwa Samia, very smoothly. Mbili alikuja mwezi wa 3 21, kuanzia tarehe 19 21 mpaka mimi nimemaliza 22 Juni. Kwa hiyo mwaka mmoja.